Mpenzi mtazamaji wa Negro TV, karibu kwenye chaneli yako pendwa inayokuletea taarifa mbalimbali za kimichezo, kitaifa pamoja na kimataifa. Unakumbuka stori ambayo inayohusu Young Africans kuibiwa mchezaji na Simba Sports Club Airport? Utakumbuka stori ambayo inamhusu mchezaji Mbuyu Twite ambaye alikuwa tayari kujiunga na klabu ya Simba, lakini still Young Africans wakafanya hijack na kumuiba mchezaji huyo airport. Leo hii imewarudia baada ya Young Africans kuibiwa mchezaji wao Fabrice Ngoma airport na Simba Sports Club. Walikuwa wamtambulisha, lakini Simba Sports Club wamemuiba na kisha wamemweka ndani na kumtaka kumsajili mchezaji huyo Fabrice Ngoma ambaye alikuwa akijiunga na klabu hiyo ya Young Africans. Simba Sports Club imefanya umafia baada ya kumuiba mchezaji huyo Fabrice Ngoma ambaye alikuwa anaelekea kujiunga na watu wa Jangwani. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Mchezaji huyo ambaye amewahi kuitumikia klabu ya Raja Casablanca, AS Vita pamoja na vilabu vingi ambavyo amevitumikia, alikuwa anakuja kujiunga na Young Africans, lakini mambo ni mengi, watu wamemuiba, na kitu ambacho kinasemekana ni kwamba yupo mbioni kusaini dili la miaka 2 ndani ya Msimbazi, yani Simba Sports Club. Fabrice Ngoma, what a midfielder, fundi sana midfielder shit. Hizi ni update za Negro TV. Usisahau kusubscribe na kutana alama ya notification ili wa kwanza kupata taarifa zetu kupitia Negro TV.